Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ni wapashe mawili matatu yale ambayo yamejiri na kutendeka katika taifa letu la Kenya. Nikope lako sikio, tusonge mbele. Niliwaeleza kwamba mnamo siku ya Jumatatu tarehe 9 Disemba mwaka 2024 William Ruto alimtembelea Uhuru Kenyatta nyumbani kwake miaka miwili baadaye, baada ya Uhuru Kenyatta kuondoka mamlakani. Najua kulingana na sheria, rais ambaye yuko mamlakani ndiye anapaswa kumtembelea rais ambaye aliweza kuondoka mamlakani, na wala sio rais ambaye aliweza kuondoka mamlakani kumtembelea rais ambaye yuko mamlakani. So Uhuru Kenyatta baada ya ule mkutano nyumbani kwake upande wa Ichaweri, Gatundu, Kiambu County, kipindi ambapo William Ruto aliweza kumtembelea, Uhuru Kenyatta ameweza kuzungumza na kuelezea wananchi kile ambacho waliweza kukizungumza. Serikali iliweza kusema mambo yake na Uhuru Kenyatta ameweza kusema mambo yake. Je, ni mambo gani haya ambayo Uhuru Kenyatta amesema kwamba waliweza kuzungumza na William Ruto? William Ruto yeye aliweza kupost na kusema hivi: I had a fruitful engagement with retired President Uhuru Kenyatta when I paid him a courtesy call at his Gatundu home where we discussed the national and regional issues. I thanked him for his continued role as a national statesman and for peacemaking in the region. We called for expeditious resolutions of the court matters on IEBC and urged support for the candidacy of former Prime Minister Raila Odinga for the AUC chair. Nasikia William Ruto anasema kwamba waliweza kuzungumzia mambo hayo na kumshukuru Uhuru Kenyatta kwa kuendelea kusimama na taifa la Kenya vile vile, na kusema kwamba walikuwa wanampigia Raila Odinga kura. So Uhuru Kenyatta afisi yake imeweza kuzungumza, na ninakuomba uweze kukopa la au uweze kunikopa lako sikio, nikuelezee kwa lugha ya Kimombo, nikusomee kwa lugha ya Kimombo, nikutafsirie kwa Kiswahili uweze kuelewa kile ambacho Uhuru Kenyatta anakisema. Uhuru Kenyatta akasema hivi: Office of the Fourth President of Kenya, press release on Monday 9th December 2024, His Excellency President William Ruto paid a courtesy call on former President Uhuru Kenyatta. It is normal and common practice and indeed recommended that sitting and the former president engage and consult on matters of national importance for the benefit of the citizenry. It is in the light of this that His Excellency President William Ruto paid a courtesy call to the fourth President of Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta, at his Ichaweri residence in Gatundu. The two engaged in the discussions pertaining to Kenyans' national interest, particularly matters that have been raised by citizens as challenges and handicaps to their well-being. These include animosity within the political ranks that has created a hostile atmosphere. So Uhuru yeye mwenyewe ameweza kusema kwamba katiba inasema kwamba rais ambaye yuko mamlakani anaweza akamtembelea rais ambaye aliweza kuondoka mamlakani, amuulize mambo mawili matatu. Lakini anasema kwamba kipindi ambapo William Ruto aliweza kufika nyumbani kwake, aliweza kumuelezea mambo ambayo yanahusu Wakenya. Aliweza kumuelezea mambo ambayo yanawahusu Wakenya, including jinsi ambavyo viongozi wanarusha maneno hapa nje. This including animosity within the political ranks that has created a hostile atmosphere. The likes of Hassan Ali Joho wanatabika maneno hapa na pale, kitu ambacho kinawakasirisha Wakenya. Hicho ndicho kitu Uhuru Kenyatta aliweza kumwambia William Ruto.
Akamuonya akamwambia kwamba nenda uachane na haya mambo, Wakenya hawataki hili mambo, ama haya mambo yakiendelea taifa la Kenya haliwezi likasonga mbele, vita vinaweza vikaanza. Haya, barua hii ikaendelea kusema kwamba leading to harassment of individuals perceived to be in opposition or hostile to the government, matters of taxation that have been raised by Kenyans and possible solutions to them, matters of insecurity and the best practice in citizen policing, and matters of human capital at all levels capable of resolving these changes. President Kenyatta encouraged President Ruto to build a broader political consensus that ensures inclusivity in governance and development at all levels. They all discussed the need for the vibrant opposition that is crucial for our democracy. Unasikia Uhuru Kenyatta ameweza kumwambia hivi, harassment of individuals, kitu hicho kinaligawanya taifa. Hapa penye Uhuru Kenyatta ameweza kusema kwamba this include animosity within the political ranks that has created an hostile atmosphere leading to harassment of individuals perceived to be in opposition and hostile to the government. Unasikia Uhuru Kenyatta anamuonya, hichi ni kile kitendo ambacho Gachagua aliweza kushambuliwa upande wa Limuru. Ndicho hicho anamuonya kwamba hicho kitendo kikiendelea kinaweza kikaligawanya taifa. Maswala na usalama wa taifa, Uhuru Kenyatta aliweza kumwambia aweze kuyazungumzia, aweze kuyaguzia. Mambo na development, zile ahadi ambazo aliweza kuziahidi kipindi cha kampeni atimize zote, pamoja na aache siasa za mapema. Mahala ambapo ameweza kusema kwamba President Kenyatta encouraged President Ruto to build a broader political conscience that ensures inclusivity in government. Najua kipindi ambapo tunasema siasa ziachwe mapema, hiyo ni kumaanisha serikali ifocus, ifanye kazi yake, iache kupiga kampeni, because serikali ikipiga kampeni ni opposition na wao wanaanza kupiga kampeni. They also discussed the need for a vibrant opposition. Unajua William Ruto amekuwa akiua opposition katika taifa letu la Kenya. Akiona mtu mwenye anataka kuchipuka aende kumpinga katika uchaguzi wa mwaka 2027, William Ruto anataka aingie saidi yake. Na Uhuru Kenyatta akaweza kumwambia kwamba aachane kabisa na kuingililia viongozi wa opposition. His Excellency President Uhuru Kenyatta laid emphasis on the specific areas that he felt are crucial in stabilizing the country. Top among these issues are transparency and accountability. He stressed that in democracy, sector practitioners need to be consulted continuously and sustainable because they usually have solutions themselves. Further, to entrench Kenyans' democratic credentials, there is an urgent need to reconstitute the IEBC in a similar transparent manner. Further, continuous engagement are the solutions to an all-inclusive democratic process. Even good ideas that are not implemented transparently will create suspicious and mistrust. In the difficult circumstances that the global community is experiencing, accountability and transparency become the hallmark of stability. He called for a people-centered service-oriented culture in government actions. Unasikia Uhuru Kenyatta ameweza kumwambia hivi, mambo ya transparency na accountability, uwazi pamoja na ukaguzi wa matumizi ya mali ya serikali lazima ufanyike. Na unajua kipindi ambapo Uhuru Kenyatta anazungumzia transparency, anazungumzia mambo na Adani. Hapo penye ameweza kusema kwamba even good ideas that are not implemented transparently will create suspicious and mistrust.
Adani hatujui mahali ambapo iliweza kufanyiwa. Uhuru Kenyatta ameweza kumwambia kwamba kama unataka kufanya kitu lazima uweze kukizungumza, kukifanya peupe mahala ambapo wananchi wanaona. Number 3, Uhuru akamwambia mambo na IEBC. Lazima IEBC uweze kuundwa, alafu makamishena wachaguliwe kwa njia ambayo itafanya wananchi wasilalamike kwamba kuna mwenye atakuja kupendelewa katika uchaguzi ujao. Because trust me, hichi kitendo cha William Ruto kuendelea kuchelewesha kuchaguliwa kwa IEBC commissioners kinafanya wananchi wanashuku kwamba kuna kitu ambacho kinapangwa, na Uhuru Kenyatta sasa akasema kwamba lazima hayo mambo yaweze kushughulikiwa. Uhuru akaendelea kusema hivi, Akaendelea kusema hivi, paragraph ya mwisho. President Uhuru agreed to be consulted privately or otherwise in efforts that lead to hopeful, prosperous, united and stable nation. So mambo na siasa hawakuzungumzia. Nasikia? So msije mkadanganywa, oh sijui nini nini, lakini anasema kwamba mambo na siasa hawakuzungumzia. Sikiliza paragraph ya mwisho in conclusion. President Uhuru Kenyatta agreed to be consulted privately on or otherwise in efforts that lead to a hopeful, prosperous, united and stable nation. On this part, His Excellency President Ruto agreed to engage all stakeholders in an effort to remove any unnecessary tension in the country and to propose a reconciliatory way forward. He stressed that the tension caused by the elections are over and it is time to focus on the future of the people. Automatically, hapa unajua kwamba William Ruto alienda kuomba msamaha. Tumeweza kuelewana? Ama unataka nikuonyeshe? Kwa wale ambao tulisoma literature, fasihi, I think tumeweza kuelewa hapa. Pahala ambapo Uhuru Kenyatta ameweza kusema kwamba Ruto, he stressed that the tensions caused by the elections are over and it is time to focus on the future as one people. So alienda kuomba msamaha kwa yale yote ambayo aliweza kuyatenda kipindi cha kampeni, kwa kutusi familia ya Uhuru Kenyatta, kwa kuweza kutusi Uhuru Kenyatta pamoja na mambo mengine. Lakini ladies and gentlemen, kwa wale ambao tunajua William Ruto vizuri kabisa, mtu kama mimi mwenye nimekuwa nikijenga hichi kituo kuanzia 1 subscriber mpaka sasa hivi tumefika 100,600 100,600 votes. Najua William Ruto vizuri kabisa, sikufichi. Ukiona William Ruto amekimbia nyumbani kwake Uhuru Kenyatta, jua kwamba Mlima Kenya ni kugumu. So ameenda kutafuta uungwaji mkono. Number 2, William Ruto yaweza ikawa kwamba amepanga kuenda Mlima Kenya anytime soon. Yaweza ikawa kesho or next week. Kipindi ambapo William Ruto anapanga kuenda Mlima Kenya, as we speak, Mlima Kenya sasa hivi imemkataa. It is hostile. Anaweza kapigiwa kelele, anaweza kapigwa mawe. To neutralize the ground in Mount Kenya which is anti-Ruto, he had to visit Uhuru Kenyatta so that watu wa Mlima Kenya wanaweza wakaona kwamba wanafanya kazi na Uhuru Kenyatta. Yaweze ikawa kwamba Gachagua ndiye alikuwa mbaya, and that is the reason kwa hii miaka miwili ambayo William Ruto alikuwa mamlakani hajawahi mtembelea mtu ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta. Politics unajua ni mchezo tu wa kamari, hapa na pale, unaweka hapo, unatoa hapo, unaweka huko. Nielewa? So yaweze ikawa kwamba William Ruto amepanga kutembea Mlima Kenya very soon. Hivyo basi alienda ku neutralize the ground. Kumbuka kwamba as we speak Gachagua's famousability inaendelea kugrow. Na nielewa? Yaweze ikawa kwamba William Ruto went to neutralize Rigathi Gachagua's famous.
Alienda ku neutralize the ground upande wa Mlima Kenya. Kuna wabunge ambao wamekataliwa upande wa Mlima Kenya, the likes of akina Kimani Ichung'wah. Yaweza ikawa kwamba William Ruto alienda ku neutralize the ground. Sijui wazo lako ni lipi? Sasa hivi umeweza kumsikia Uhuru Kenyatta yeye peke yake akisema kwamba William Ruto aliweza kumtembelea akamwambia number 1, Wakenya wanataka IEBC iweze kuundwa. Number 2, Gen Z walikuwa wamesema kwamba they need transparency and accountability. Ukiweka pesa kwenye mradi fulani, tunataka kuweza kujua hizo pesa zimetumikaje kwenye huo mradi. Transparency and accountability. Unanielewa wapenzi watazamaji? Number 3, Uhuru Kenyatta akaweza kumwambia kwamba kitu ambacho wataweza wakakifanya, ataweza kumpea muda wa kuzungumza na yeye masuala ya kuendeleza taifa mbele na wala sio masuala ya siasa. Na William Ruto akamwambia kwamba uchaguzi uliisha na sasa hivi yuko tayari kufanya kazi na watu wote, ishara kwamba alienda kumuomba msamaha. Sijui wazo lako ni lipi? Na vile vile Uhuru Kenyatta ameweza kukataa jinsi ambavyo viongozi wa opposition wanashambuliwa. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Je, how do you take that response from Uhuru Kenyatta?